Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa ba'd. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi wa bihamdihi bukratan wa asila. Alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsala Allahu rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. Nimepata taarifa kwamba siku hizi kumezuka mtindo wa watu wanakwenda makaburini, lakini tena wanakwenda na kina mama, wanafatana na ustadhi wao. Kwa hivyo nilivyosikia, huyu ustadhi ni ibilisi. Huyo ustadhi huyo au maustadhi hao wasiojifundisha taratibu za dini vizuri ni maibilisi. Kwa nini? Kina mama wanakwenda makaburini, mavazi yao kwanza si ya heshima, lakini si lazima kuihusisha siku hizi za juzi na jana na leo kwenda makaburini, si lazima na wala sio sunna muakada au sunna hivi hivi wala la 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 la. Kwenda makaburini kuwatembelea walio hai ni bora kwa siku hizi kuliko kuwatembelea walio makaburini, kwa sababu haikuthibiti wala haijaelezwa na imamu yoyote kwamba tukisha swali Idi twende makaburini au juzi na jana twende makaburini. Hakuna maelekezo hayo katika dini. Hakuna maelekezo hayo katika dini yetu, ni uzushi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, wa fi riwayatin man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya jambo ambalo haliendani na misingi ya dini yetu, hilo anarudishiwa mwenyewe. Tukitaka kutembea, twende tukawatembelee ndugu zetu walio wazima majumbani mwao, lakini kama ikibidi, hebu tununue zawadi za vyakula na vitoto vile tuwapelekee watoto walio hai lakini wako hospitali. Hao tuwapelekee, tunaweza tukawapelekea ili kuwashirikisha pamoja nasi katika kusherehekea Idi. Wale kule makaburini hawana Idi, wale hakuna kusherehekea Idi kule. Wale makaburini wako jela, wamefungwa, wako barzakh na wako katika majuto makubwa kutokana na uzembe walioufanya wakati walipokuwa hai. Kitendo chetu cha kwenda na vile tunavyokwenda, tunakwenda kuwazidishia majuto. Wao wamekosea walipokuwa hai na wamefanya uzembe, hawakuwahi kufanya, wengine hawakuwahi kutubu, wengine hawakuwahi hivi, wengine hawakuwahi hivi. Halafu na sisi tunakwenda kufanya tena uchafu mwingine. Ustadhi kafatana na kina mama. Hawa kina mama ana uhalali gani yeye kufatana na wao kwa mujibu wa sheria ya dini? Hawa kina mama hawa ni wake za watu.
Na wengine wazuri unafatana nao ustadhi, unakwenda nao makaburini. Hivi kweli kama ustadhi huyu bado yuko mashine iko mzima, anaweza kuwa tu anafikiri makaburini au anafikiria hii hali nani? Maana mashine siku zote, tabia ya mashine hii hata kule makaburini inasimama, wallahi azim, yani ndivyo ilivyo, kama mashine nzima hata kule makaburini inasimama. Sasa ikiwa wewe zakari yako inakwenda kudinda makaburini kwa sababu ya kuwaona wanawake wake za watu, yani unakwenda kutukana mahakamani wewe mwenyewe wanted, alafu unakwenda mahakamani unatukana. Tabia ibilisi atakudindisha kule kule zakari yako. Wallahi ibilisi mbaya jamani, ibilisi mbaya kule kule midhali, kwa sababu kuna wasichana wengine katoka Uingereza jana, unasikia bana, twende ustazi nipeleke nikaone babake kazikwa huku, yeye mwenyewe yuko China, au sio? Sasa karudi kaleta mzigo wake, ustazi nipeleke makaburini. Unaona hivyo hivyo alivyovaa anajua mwenyewe, na ile baibui yake shafafa. Unaona hivyo, ustazi nipeleke makaburini. Wallahi haifai. Sasa hii tamaa yetu hii, maana najua ustazi tamaa yake ni hela, wakitoka huko watampa hela. Unaona hivyo, hiyo ndio tamaa yetu. Yaani sisi kwa hela tuko tayari kuuza dini kwa vyovyote vile kwa sababu ya senti hizi. Jamani, watu wote tuna njaa, lakini njaa yetu ibakie tumboni, isiwe katika koo, ibakie mahala pake pale pa kuumia njaa papo, nayo ni tumbo, lakini isiwe kwa hivi mpaka kuiuza dini na kuibadilisha dini iwe leo ni shaira fungo tatu jioni au asubuhi watu wanajazana makaburini, au mkitoka hapa mnakwenda kujazana makaburini, ubani tutu sijui nini na vitezo na nini. Hapana. Unaona, kama mlikuwa mnataka kuwarehemu wazee wenu, warehemuni mkiwa huku nyumbani, warehemuni na tuwarehemu sisi. Jana tumewarehemu wazee wetu tukiwa hapa msikitini, inafika. Lakini sio twende makaburini na moto na wanawake na hivi, na wengine hawana adabu. Wanawake wengi hawana adabu na wala hawataki kujifundisha adabu za dini. Unaona, na hasa wale wenye hela. Wewe ustadhi ufanye anavyotaka yeye, na kwa kuwa ni mwanamke ana hela, ustadhi utafanya tu watu ndio maustadhi wenyewe, si yeye. Utafanya vile anavyotaka mwanamke mwenye hela, maana mumewe ndo bosi wa mipesa katika mji huu, na akakupeleka katika kaburi la babake. Akikwambia fagia, utafagia pale. Akikwambia hivi utafanya hivi, akikwambia basi ila utataka kufanya fanya. Halafu akisha hapo anakusifia, ustazi, dua yako nzuri, utakuja kesho jioni. Anakusifia dua yako nzuri, unafikiri utatoka hapo? Na mwanamke wenyewe ana hela, utatoboa? Uwezi ukatoboa. Ndugu zangu, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusiendekeze tamaa wala tusizushe kisutu na mahala pengine kukawa siku ya Idi baada ya siku ya sherehe tunakwenda kufanya msiba pale, na wengine wanathubutu kulia pale pale katika msiba. Yaani makaburini nageuka ni sasa ni msiba, na wanawake wanalia na wengine wanakaa uchi, wanafanyaje makaburini. Ile jamani, hapana, hiyo hapana, tunasema hapana, hiyo ni dhalala, wa kullu dhalalatin fi nnar. Ala wasallu ala an-nabiy al-Mustafa al-akhyar. Inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma warda ala as-sahabati al-kiram, khususan minhum dhil asl al-ariq khalifatu rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala az-zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an man istahyat minhu malaikatu ar-Rahman amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, Wa ala asadillahi alghalib faris almashariq walmagharib amir almu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa radiyallahu ta'ala anhum wa an sa'ir ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da' ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Baada ya hapa, naomba, huwa tuna utaratibu wa kupeana mikono. Sasa naomba wakati wa kuja kunipa mimi mikono hapa, kwanza mpite kwa yule kijana huyo alio.